Jamii, sanaa, utamaduni, kile ambacho kinazungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii ni rais wa Syria kuingia mitini, na kwa sasa inatajwa kwamba hajulikani alipo, ila kulingana na taarifa ambazo zimepeperushwa huku na kule ni kwamba rais huyo Bashar al-Assad kwa sasa yupo nchini Urusi, aidha nchini Iran ambapo kapewa hifadhi, kwa kuwa ndiyo yalikuwa ni mataifa ambayo yalikuwa yakimunga mkono moja kwa moja kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea nchini Syria tangu mwaka 2011, wakati ambapo vuguvugu la kutaka kumuondoa madarakani nchini humo lilipoanza. Na taarifa nyingine ambazo zinaonekana katika mitandao ya kijamii ni kushangazwa na wanajeshi wa Syria, aidha jeshi la Syria kuweza kuweka silaha chini na kuwapa fursa waasi kuweza kuchukua madaraka nchini humo. Mitazamo tofauti ambayo imetolewa kutokana na kuingia mitini kwa Rais Assad baada ya jeshi lake kuweza kuweka silaha chini, ni kitu gani ambacho kilipelekea wanajeshi wake kuweza kuweka silaha chini na kupelekea waasi kuweza kuchukua madaraka nchini humo? Inatajwa kwamba ni baada ya jeshi la Israel kuweza kuangamiza viongozi wakubwa wa kundi la Hezbollah nchini Lebanon, kundi ambalo lilikuwa kwa kiasi kikubwa likimuunga mkono Rais Assad, na ni kundi ambalo lilikuwa likitoa msaada wa nguvu na mali kwa jeshi la Syria na kuweza kukabiliana na magaidi kwa muda wa zaidi ya miaka 13 sasa. Na vile vile taarifa nyingine zinafahamisha kwamba Urusi nayo ilishindwa kuweza kutoa msaada wa kutosha kwa jeshi la Urusi kwa kuwa nayo inakabiliana na mataifa yasiyopungua 30 katika vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine, jambo ambalo lilipelekea kama inavyotajwa pia katika mitandao na mitazamo tofauti ya kwamba ilipelekea Urusi kuweza kushindwa kuwekeza nguvu nyingine za ziada nchini Syria ili kuweza kufanikisha malengo ya Rais Assad ambaye alikuwa ni mshirika wake katika ukanda, na kuwekeza nguvu zake zote nchini Ukraine, kwa kuwa mataifa yote ya magharibi yanakabiliana na Urusi ili kuweza kufikia malengo ambayo mataifa ya magharibi kuweza kufikia malengo yake ambayo tayari yamekwisha jiwekea nchini Ukraine. Vile vile wadadisi wa masuala ya kimkakati wamefahamisha kwamba huenda Urusi imewapa fursa waasi kuweza kuchukua madaraka nchini Syria ili waweze kuunda serikali ya mpito ambayo itakuwa ni serikali ya mseto, na kuweza kuwapa fursa viongozi ambao walikuwa wakishirikiana na Assad katika serikali mpya ambayo itaundwa hivi punde. Na mitazamo bado ipo huku na kule ikifahamisha kwamba Urusi imeweza kumsaliti Assad, aidha ni kama vile swali ambalo limeweza kuulizwa moja kwa moja, ambapo baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria kwa muda usiopungua miaka 10, waasi nchini humo wamefaulu kumfurusha Rais Assad, ambapo zinafahamisha kwamba bila shaka Rais Assad amepewa hifadhi nchini Urusi, na wanajeshi wa Assad na washirika wake waliweza kuweka silaha chini na kujisalimisha, wakifahamisha kwamba wapo tayari kushirikiana na utawala mpya ambao unaweza ukaundwa hivi karibuni kati ya waasi ambao wamechukua madaraka na wanajeshi, aidha viongozi tofauti ambao walikuwa wakishirikiana katika serikali ya Assad. Viongozi wa ngazi za juu katika jeshi la Assad walipewa taarifa na jeshi la Urusi waache waasi waweze kuchukua madaraka na baadaye kuweza kuunda serikali ya mseto. Tukio hilo limepelekea wadadisi wa masuala ya kimkakati kuamini kwamba kama ilivyo kawaida kuamini kwamba washirika wa Assad wameafikiana kuhusu mshirika wao Assad wao kuondoka madarakani. Na tukio hilo limepelekea mitazamo ikiwemo mtazamo wa kwamba washirika wa Assad ambao walikuwa wakimuunga mkono, ambapo kuna mataifa tofauti ambayo yalikuwa tayari wanajeshi wake wapo nchini Syria wakikabiliana kila kukicha na kuunga mkono makundi tofauti ambayo yalikuwa yakikabiliana katika uwanja wa mapambano nchini Syria, ya kwamba kwa sasa washirika hao wameweza kuafikiana na Rais Assad na viongozi wengine wa makundi tofauti ili waweze kuchora aidha kuleta sura mpya katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati ikiwemo pia Syria. Mtazamo huo katika mitandao ya kijamii umetolewa baada ya kuonekana ya kwamba waasi wameweza kuteka miji tofauti nchini Syria bila ya kuweza kushambulia japo kwa jiwe kambi hata moja ya jeshi la Urusi aidha jeshi la Iran. Jambo hilo limepelekea kuona ya kwamba kulikuwa tayari kuna makubaliano ambayo yamesainiwa kati ya waasi, serikali na washirika wa Rais Assad. Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline. Tuachie mtazamo wako kuhusu kile ambacho kinaendelea nchini Syria.